Kuhusu muungano wa vyama, sisi kushirikiana ni jambo ambalo tunalipenda na tulikuwa tunalisimamia, lakini kuna watu wanakuja kufanya ushirikiano wa kimkakati, sio kushirikiana. Wanahitaji ukubali kushirikiana ili wakumalize wewe. Sasa lazima maana sisi tumeshaumwa sana. Mimi kuna wakati kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na ninakumbuka Mheshimiwa Sakaya alikuwa mkali kwenye kikao cha kutathmini uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka 2014. Tumekubaliana kushirikiana, wenzetu wakawahi kwenda, wanawachukua wanachama wetu, wanasema ndio tuko katika ushirika, ndio ukawa wenyewe huu. Wanawapa fomu, wanajaza, unakwenda kunadi wagombea chini ya Ukawa, unawakuta wanachama wa CUF wanagombea kwa tiketi ya CHADEMA. Sasa tunahitaji ushirikiano, lakini uwe ushirikiano wa dhati. Mwaka 2020 mimi nimegombea urais, tunahitaji demokrasia. Nimerudisha fomu. Fomu nimerudisha, imepokelewa, hazina matatizo, tumtazama, hakuna pingamizi. Nataka kuondoka, dakika ya mwisho imewekwa pingamizi alowekwa Tundu Lissu. Tundu Lissu kaniwekea upingamizi kwamba nisigombee urais. Na yeye anasema ndio, anataka demokrasia, watu wote wawe na fursa na haki ya kidemokrasia. Kaniwekea pingamizi Tundu Lissu, ndio kaniwekea pingamizi. Sasa lazima ukishakuwa kwamba umegongwa, umeumwa, lazima uwe na tahadhari. Maana kuna watu ambao wanatafuta sio kujenga demokrasia. Wao wanatafuta madaraka. Yaani wanatumia chama kutafuta madaraka, wako kama Trump. Kwamba ukishaingia basi uanze kuwashughulikia wote. Kwa hiyo lazima tuwe macho katika hili, kwa sababu tushagongwa gongwa sana. Tumeshaumwa na nyoka, hata ukamba ukiuona unaweza ukaruka.